IVF kwa lugha rahisi kabisa, IVF ni yai linalorutubishwa nje ya mwili, lakini natural process, yai la mwanamke linarutubishwa ndani ya mwili na linapata, na matokeo yake ni kupatikana kwa mimba. Kwa IVF, yai la mwanamke linarutubishwa nje ya mwili kwa kupata mimba. Kwa hiyo hii mimba inatungishwa nje ya mwili, lakini iko kama vile vile ilivyokuwa kwenye natural process. Kwenye natural process kwamba mbegu inaingia, ikishaingia inaenda kutafuta yai lilipo, inarutubisha, na baada ya hapo mimba inatungwa. Kwenye IVF process hizi zote zinafanyika nje ya mwili. Na IUI ni nini? IUI hii pia ni tiba ya ugumba ambapo mwanamke anapewa dawa kwa maana ya kurutubisha mayai, na akisha kurutubisha yale mayai, mbegu ya mwanaume inapelekwa karibu na yale mayai, inasogezwa karibu na yale mayai ili kusudi natural process iweze kufanyika. Na ni mwanamke gani ana sifa ya kufanyiwa IVF? Mwanamke mwenye sifa ya kufanyiwa IVF ni mwanamke mwenye umri uliosonga kidogo, tunasema advanced maternal age. Advanced maternal age, huyu anaweza akawa ni mwanamke ambaye ana sababu ya kufanyiwa IVF. Advanced maternal age. Advanced maternal age hii ni moja ya indication ya IVF. Advanced maternal age. Mwanamke umri unapokuwa umesonga bila kuwa na mtoto, hata kama hakuna sababu nyingine yoyote, amechelewa kupata mtoto kwa mfano, na alikuwa anajaribu kutibiwa lakini hapati mtoto, na anaambiwa yuko vizuri lakini hapati mtoto. Hii ni sifa ya kwanza ya mwanamke kufanyiwa IVF, advanced maternal age. Pale mwanamke umri wake unaposonga, unapokuwa unaelekea kusonga zaidi, hapa ndipo anapaswa kufanyiwa IVF. Huyu ana sifa ya kufanyiwa IVF. Na ni mtu gani pia ana sifa ya kufanyiwa IVF? Mtu mwingine mwenye sifa ya kufanyiwa IVF ni mtu ambaye milija yake ina matatizo, milija yake ya uzazi ikiwa na matatizo, tubal factors. Milija ya uzazi inapokuwa na matatizo, mtu huyu anafanyiwa IVF, kwa maana milija inaweza kuwa aidha imeziba ama ilikatwa, ikapelekea mtu huyu hakuna uwezekano wa mbegu kutokea huku kwenda kukutana na yai kwa ajili ya kurutubisha. Kwa hiyo huyu mtu ana sifa ya moja kwa moja ya kufanyiwa IVF. Mtu ambaye ana tube zimeblock, kwa maana alikatwa ama kumeziba kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile ambayo imepelekea ile milija ya uzazi kuziba ama ilikatwa. Kuna mwanamke ambaye katika umri mdogo pengine amepata watoto kadha wa kadha, pengine kwa njia ya upasuaji, akaamua kufunga kizazi, lakini kwa bahati mbaya pengine ikatokea akafiwa na mume wake, ama akaachika katika ndoa yake, ama kwa namna yoyote ile ndoa yake ya kwanza ikamtenga pamoja naye, ikabidi tena aanzishe maisha mengine mahali kwingine. Sasa mwanamke kama huyu ambaye katika umri mdogo alikatwa milija ama kulikuwa na sababu yoyote ile iliyopelekea yeye kufunga kizazi, anapokuja kupata mwenzi mwingine katika umri bado wa kutaka kuzaa na ikatokea kwamba anahitaji mtoto na milija ilishazibwa au ilishafungwa au ilishakatwa, basi huyu mwanamke ana sifa ya kufanyiwa IVF. IVF inaweza peke yake kumpatia mtoto na watoto ambao yeye atawafurahia katika maisha yake. Kwa hiyo kwa sababu yoyote ile ambayo ilipelekea hii milija kuziba, hiyo ni sababu tosha ya kumfanya huyu mwanamke kufanyiwa IVF. Wengine wanasema kuna wakati mwingine milija ilishakatwa, nilifunga kizazi. Je, naweza nikazibua nikaireverse ikarudia hali yake ya kawaida? Jibu ni kwamba kwangu mimi, kwa uzoefu wangu niliokuwa nao katika kazi hii, sijawahi kusikia gynecologist yoyote akijaribu kureverse, na hata atakapojaribu kureverse bado matokeo yake hayatakuwa ni mazuri, kwamba pengine mtu akawa na uwezo wa kupata mimba kwa njia ya natural process. Kwa hiyo kama kuna mwanamke ambaye mirija yake imekatwa, huyu mwanamke anayo sifa ya moja kwa moja ya kufanyiwa IVF ikiwa tu umri wake unakuwa unamruhusu. Lakini pia ikiwa mirija ya uzazi aidha imejaa maji ama imeota nyama kwa ndani ikapelekea occlusion, ikapelekea uwezo wa mbegu kupita kwenda kwa kurutubisha yai ni mdogo, basi mtu huyu anakuwa na sifa ya moja kwa moja ya kufanyiwa IVF. Lakini pia unaweza ukakuta mwanamke mwingine ana vimbe zimeota nje ya kizazi zikapelekea mpaka mlija ule wa uzazi ukawa umejiatachi na zile vimbe, ikapelekea kwamba zikaziba kwa sababu yoyote ile. Huyu mwanamke ambaye mirija yake imeziba ana sababu ya kufanyiwa IVF, na hiyo ni indication ya muhimu sana ya kufanyiwa IVF. Lakini sababu nyingine ni endometriosis. Endometriosis ni sababu ya pia ya mwanamke kufanyiwa IVF. Endometriosis ni moja pia ya sababu ya mwanamke kufanyiwa IVF. Endometriosis hii ni sababu nyingine muhimu ya mwanamke kufanyiwa IVF. Endometriosis ni nyama zile ambazo hupaswa kuota katikati ya kizazi, ambayo hii lining hii ina endometrial tissues. Hizi endometrial tissues au endometrial cells hizi, kwa bahati mbaya, kwa mambo mengi pengine yameendelea katikati hapo, kwa maana ya kwamba either kulikuwa na namna yoyote ile endometrial tissue ilikuwa inahama kutokea kwenye endometrium na kuelekea sehemu zingine za uterus, kwa maana pati zingine za uterus. Kwa mfano kama huyu kwa mfano mchoro huu sio rasmi sana, lakini unaonyesha hizi ni endometrial tissues ambazo zimetokea ndani kule. Zilipotokea ndani, zingine zikaja zikapita kwenye mlija wa kulia zikaziba, zingine zikapita kwenye mlija wa kushoto zikaziba kidogo, zingine zikaenda kwenye fundus zikawepo. Kwa hiyo mwanamke ambaye ana nature ya endometriosis ya namna hii, huyu mwanamke kwanza anakuwa na maumivu makali, cyclic pain, maumivu ya kila mwezi. Alafu pili, uwezekano wa yeye kushika mimba unakuwa mdogo, kwa sababu wakati mwingine kule kwenye milija ya uzazi kunakuwa tayari Kuna zile nyama zimeota kule. Kwa hiyo mbegu haipati urahisi wa kupita, na hata itakapopata urahisi wa kupita bado huyu mtu anaweza akapata ectopic pregnancy, kwa maana yai lililorutubishwa, kwa maana ya ile pregnancy iliyopatikana haiwezi kupropel kuja mpaka kwenye uterus kwa ajili ya implantation. Kwa maana hiyo, huyu mwanamke ambaye ana endometriosis, hii pia ni indication au sababu ya kufanyiwa IVF. Sababu nyingine ya kufanyiwa IVF pamoja na low ovarian reserve, kwa maana kwamba mwanamke hapati ovulation ya mara kwa mara, na hata hivyo pengine amefanyiwa assessment mapema na akagundulika kwamba reserve yake ya ovary ni ndogo, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akakata siku zake katika kabla ya miaka 40. Mwanamke anapokata siku zake kabla ya miaka 40, yako mambo mawili, pengine ile reserve ya ovary imeisha, ama kulikuwa na matatizo mengine ya kiafya ambayo yalipelekea mfumo wa ubongo kwa maana ya pituitary gland ku overreact, na ilipo overreact ikasababisha yale mayai ya feli kufanya kazi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi hapa za kisayansi ambazo zinapelekea mtu huyu pengine a stop kublidi. Mwanamke anapoacha kublidi kabla ya miaka 40, huyu mwanamke anakuwa na diagnosis ya zamani iliitwa premature ovarian failure, lakini kwa miaka ya hivi karibuni inaitwa premature ovarian insufficiency. Kwa maana hii, huyu mwanamke mwenye low ovarian reserve na akapimwa mapema akagundulika kwamba yuko na low ovarian reserve, cha kufanya the only option ni badala ya kuendelea kufikiri kwamba pengine atashika mimba tu, atashika mimba tu, kwa haya mayai yaliyobaki na ambayo yamekuwa identified kwamba ni machache, basi huyu mtu ana opti kufanyiwa IVF. Kwa hiyo ana opti kufanyiwa IVF, na IVF kwake inakuwa ndio jawabu la moja kwa moja, kwa maana mwanamke ambaye ana low ovarian reserve, huyu mwanamke ana deserve kufanyiwa pia IVF. Lakini IVF inakuwa na sababu nyingi nyingi chungu mzima za kuweza kusababisha ifanyike. Kama nilivyosema, advanced maternal age ya kwanza, ya pili tubal factors, ya tatu endometriosis, kwa maana umri kama umesonga, hiyo ni sababu ya kwanza kufanyiwa IVF. Milija kama imeziba au imekatwa au kwa namna nyingine yoyote ile ikacomplicate, hii ni sababu ya kufanyiwa IVF. Lakini kama kuna vinyamanyama vimeota kwenye milija na sehemu zingine za tumbo la uzazi ambazo zinapelekea mimba hii isikae sehemu yake au isirutubishwe kabisa, ama mimba isipatikane kwa sababu mbegu haiwezi kupita kufikia lile yai, basi hii pia ni sababu ya kufanyiwa IVF. Lakini pia mwanamke ambaye ameundergo surgeries nyingi, kafanyiwa upasuaji mara kwa mara, kafanyiwa upasuaji wa vimbe mara kwa mara, mwisho wa siku anatomy ya uterus ikawa distorted. Huyu mtu pengine akapata condition kama Asherman syndrome, kwa maana hawezi kupata siku zake kwa sababu ile endometrium imekuwa distorted na wakati mwingine imefutika kabisa. Huyu mtu anaweza akafanyiwa IVF na akapata watoto wake vizuri. Lakini kingine, mtu ana uterine fibroids kwenye cervix pale pengine imeziba na wakajaribu pengine kufanya myomectomy, lakini bado ile cervix ikawa imejazwa na ule uvimbe.
Basi kama imetokea uvimbe ule ulitolewa, lakini bado huyu mtu hashiki mimba, huyu mama anapaswa kufanyiwa IVF mapema. Lakini pia ziko sababu zingine za mwanaume. Mwanaume mbegu zake ni kidogo. Mbegu za mwanaume ni kidogo, low sperm count. Huyu ambaye mwanaume ana low sperm count, hii ni indication moja kwa moja ya IVF. Lakini pia IUI, intrauterine insemination, moja ya matibabu pia ya ugumba, inaweza ikafanikiwa zaidi pia kwa mwanamke ambaye ana umri mdogo na sio yule mwenye umri mkubwa. Lakini kingine ambacho ni sababu ya kufanyiwa intrauterine insemination ni pamoja na low sperm count. Mwanaume mwenye mbegu kidogo ndiye anayefanya mkewe apate indication, awe na indication ya kufanyiwa IUI. IUI inafanyika hasa kwa mwanamke ambaye mumewe mbegu zake ni kidogo. Na IVF pia inafanyika. Moja ya sababu zake ni mwanaume ambaye mbegu zake ni kidogo, ni mwanaume ambaye mbegu zake zinaonekana hazina mafanikio sana, ni mwanaume ambaye wakati mwingine hana mbegu kabisa. Mwanaume anaweza akawa hana mbegu kabisa, azoospermia, kwa maana amepata diagnosis ya kwamba hana mbegu kabisa. Akipewa diagnosis kwamba hana mbegu kabisa na wataalamu wakathibitisha kwamba hana mbegu kabisa, huyu mwanaume anaweza kufanyiwa process inaitwa TESA. Ni testicular sperm aspiration. Hii inaitwa TESA. TESA unakwenda kwenye testicle, una aspirate ile sperm kutokea kule, alafu in an artificial way zile mbegu zinapatikana, kwa maana scientifically mnaziwekea process ya kumachua nje ya mwili ili kusudi huyu mtu apate watoto wake. Though it is inaweza kuwa na gharama kidogo, lakini umeambiwa kwamba wewe una azoospermia na wakakupatia dawa lakini bado haukuimprove, ile hali yako haikuimprove, basi kuna kitu kingine kinaitwa TESA ambacho wataalamu wanakifanya ili kuweza kuaspirate ile mbegu kutokea kwenye testicle moja kwa moja. Inatolewa, ikitolewa inapata maturity nje ya mwili na wewe unapata familia yako, unapata watoto wako. Kwa hiyo ukiambiwa una low sperm count, azoospermia, lugha yoyote itakayotumika, wewe pia unaweza kufanyiwa, mke wako akafanyiwa IVF na mkapata watoto vizuri. Lakini pia mwanaume mwingine anaweza akapata pengine kansa, pengine akapata prostate cancer kwa mfano katika umri mdogo, akapata pengine prostate cancer, na kabla ya kwenda kwenye mionzi au kwenye matibabu ambayo yatamlazimu pengine zile testicles ziondolewe, kabla ya kwenda huko, basi anaweza akaomba kufanyike sperm aspiration, kwa maana ya sperm retrieval. Mbegu zile zinavutwa, zikivutwa zinatunzwa, yeye anaweza kuendelea na matibabu yake ya kemo na kadhalika, lakini hizi mbegu ambazo tayari zimetunzwa zinakuwa na ubora kama mbegu za mtu mwingine na zinaweza kutumika pia kwa ajili ya kufanyiwa IVF. Kwa hiyo bado pamoja anaweza akawa na ugonjwa akaendelea na matibabu ya ugonjwa mwingine, lakini kwa sababu mbegu zake zilikuwa reserved, kwa maana hiyo kwamba huyu pia ana matumaini ya kuendelea kuzaa japokuwa zile testicle zake zimeshaondolewa. Kwa hiyo indication za IVF ziko nyingi kulingana na mazingira ambayo mtu anaweza kuwa nayo, Lakini baadhi ambazo ni za muhimu nimezielezea hapa. Kwa hiyo sababu ziko nyingi ambazo zinapelekea mtu afanyiwe IVF. IVF mtu pia anaweza akaopti katika umri wake mkubwa kidogo, na pengine katika umri aliokuwa nao wa miaka 30, 20, akaamua kuchukua mayai akareserve. Kwa maana pengine ana muda mwingi wa kutaka kuendelea na masomo, pengine kuna kazi maalum anakwenda kuifanya mahali fulani, ili kuepuka complication ya mayai yake katika umri mkubwa, anaweza akaopti akachukua mayai yake yakatunzwa kwa njia ya maabara. Yale mayai yake yanapotunzwa, yeye anaweza akaendelea na mission yake huko atakakokuwa, lakini mayai yake ya umri ule ambao yalichukuliwa yakawa hayajaathirika chochote mpaka atakapokuja kuamua kufanyiwa IVF kwa kutumia mayai yake pengine aliyoyachukua katika umri wa miaka 25. Wengine wanaweza wakaopti pengine anakwenda kwenye special mission ambayo inaweza ikachukua pengine miaka 10 au 20. Anaamua kuchukua mayai, anatunza, alafu baadaye anakwenda, akitoka huko anafanyiwa huduma ya IVF. Kwa hiyo IVF ni tiba ambayo ni nzuri kwa maana imeleta mafanikio mengi katika jamii na imewasaidia watu wengi waliokuwa wamekata tamaa. IVF sasa ina uwezo wa kuleta furaha katika jamii, kwa maana hata yule aliyeitwa tasa, IVF sasa imebadilisha mazingira hayo, kwa maana uwezekano wa kuchagua chochote kile ambacho unadhani pengine kinaweza kikakusaidia maishani kwa kupata watoto wako, inawezekana ukapata watoto wako kwa umri wowote ule ambao wewe mwenyewe utaudhania kwamba ni umri mzuri. Kwa hiyo IVF ni tiba ambayo ni bora kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Kitu kingine ambacho nilitaka kuzungumzia sana ni habari ya huyu mtoto atakayepatikana hapa atakuwa ni wa nani? Mtoto atakayepatikana ni wa kwenu wazazi. Mtoto ni wa wewe baba, mtoto ni wa wewe mama. Kwa hiyo wala hakuna sababu ya kudoubt namna gani anapatikana. Anapatikana kwa njia ambayo ni sawa na ile ya natural process. Ila tu kilichofanyika hapa ni kwamba kwa sababu kule kwenye natural process imeshindikana kupatikana mtoto ambaye ni mtoto ambaye tulimkusudia, basi kwa njia ile ya natural process basi inafanyika nje. Na IVF ina faida. Advantages za IVF ni kwamba kwanza unapata mtoto kwa wakati unaoutaka wewe, idadi ya watoto unaowataka wewe, na unaweza kwenda mbali zaidi kwa maana kwamba ukataka seksi zao ziweje, kwa maana bado kuna option hiyo kwa wataalamu, wanaweza wakakwambia ukiwatembelea wakwambie habari hizi. Lakini pia kitu kingine kwenye IVF, ukifanya IVF kama una magonjwa ya kurithi kama sickle cell, IVF ina uwezo kwenye process za IVF kuna uwezekano mkubwa wa yale maradhi ya kurithi yakaondolewa. Kwa hiyo ukaendelea, mtoto atakayekuja akaja hana yale maradhi ya kurithi. Lakini pia moja ya faida ya IVF ni kupanga uzazi unaoutaka mwenyewe. Lakini kingine pia katika IVF ni kwamba furaha unaitarajia na furaha inakuja kweli, kwa sababu ni kitu ambacho umekipangilia katika familia, ni kitu ambacho mmekiandaa katika familia. Kwa familia inajiandaa kwa ajili ya kupokea hao wageni. Kwa hiyo unakuta familia inakuwa na raha na starehe, kwa maana imepata wageni ambao ili watarajia kwa wakati.